Haijalishi kwamba uko level gani ya kimasomo, O level, advance au chuo flani unasoma, unajengwa kuajiriwa uje upate kazi nzuri. Ni vizuri tena soma kwa usongo na ukaze msuli, kila hatua piga mabanda na high marks, pepa zijae pass, kuwa mjanja like that. Kimbiza ndoto zako za nataka kuwa nani, ila chukua mbili tatu kabla ya kuja mtaani. Nakupa moyo kuwa mitikasi itatiki, ila siwezi kukudanganya kuhusu hali ya nchi. Kwenye sekta binafsi na serikali ni mtiti, michongo haionekaniki, hiyo ndo hali halisi. That's why niko hapa, kuna kitu tushare muhimu sana na inabidi nikugee. Hicho kitu kinaitwa plan B. Huenda wengi wanakijua ila hawakwambii. Naamini mbali na shule una talanta nyingine, uwezo wa kufanya jambo swadakta kiumahiri, kiumahiri, hata kama sio talanta, ila unaweza kujifunza na ukamasta na ukaliboresha ukajikuta umelijua na ukajua kwamba litakuinua ukiamua. Anza kudeal nalo, usingoje shule iishe. Ongeza maarifa, jifunze, jiivishe. Mwambie mzazi kipi unaweza fanya, sema mapema kitu unachopenda cha kukwama. Niko sure hawezi kataa kukusapoti kama lengo ni kuishi poa na kushika noti. Ikitokea una mashavu ya ajira, huwezi kuwa disappointed, ghadhabu na hasira, na hakika huwezi kupoteza mitaji. Zaidi ni kuwekeza, kuendeleza kipaji na kuendeleza si kazi, kazi kuanza moja, kujitafuta mpaka ujipate huwa ni noma. Na uchumi wa nyumbani wengi hatuna pesa nyingi, unaweza kumtesa dingi, mikopo na presha nyingi. Ndugu, sasa yote ya nini wakati namna ipo kijenga misingi, badala ya kungoja ajira wakati muda unakwenda, au kufanya kazi ambayo hata hujaipenda, au kuwa chini ya mtu na kumtumikia. Utajiajiri na mwisho wa siku utafanikiwa. Start slow, start small, to grow fast and bigger. You just trust the process, huo wakati utafika. Tafakari, chukua hatua kwa wasemavyo wa kilimo, hii vita utaishinda ukikamata hizi mbinu. Na hii ni Shule na Shule, Micshariki, yeah.